Sisi tuna miaka 8 tunashiriki back to back hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika pamoja na kombe la shirikisho, na katika mara zote hizo tumefanikiwa kufuzu kwenda hatua ya robo fainali. Kama inatokea safari hii tunakosa kwenda hatua ya robo fainali, isionekane tumeloja, isionekane ni jambo la ajabu na ni jambo jipya. Inawezekana wapinzani wakacheka kadri wanavyoweza kucheka, lakini wanasimba hawapaswi kuingia kwenye huo mtego na kwenye huo unyonge. Ni mambo ya kawaida mno kwenye mpira wa miguu. Tumefanya vizuri kwenye kipindi cha miaka 7 mtawalia tukiingia hatua ya robo fainali, robo fainali tano za ligi ya mabingwa Afrika, robo fainali mbili za kombe la shirikisho. Na Afrika hii ni timu tatu pekee ambazo zina uwezo ama zina uwezo wa kucheza, zimekuwa na historia hiyo ama ubora huo wa kucheza robo fainali saba mtawalia. Timu tatu pekee, Al Ahly, Mamelodi pamoja na Simba Sports Club. Kwa kama inatokea kwa bahati mbaya iliyo kubwa zaidi tukashindwa kwenda hatua ya robo fainali mwaka huu, wanasimba lazima waelewe ya kwamba huo ndio mpira wa miguu. Kuna nyakati unapanda, kuna nyakati unashuka, na ukishuka unajipanga kwa ajili ya msimu unayokuja. Asitokee mtu ndo akaanza sasa kulalamika kama vile ni jambo geni, ama mtu akatoka hapo na kuanza kutusi viongozi. Viongozi hawa hawa ndio ambao wametupeleka robo fainali mara saba mtawalia. Viongozi hawa hawa ndio ambao wamepeleka Simba kufika nafasi ya tano kwa ubora Afrika. Kwa hiyo ikitokea tumekwama safari hii, basi tusianze viongozi wabaya, viongozi wafai. Viongozi wamekaa madarakani kwa muda mrefu. Hawa hawa ndio ambao walitoa Simba chini huko na kuifikisha Simba katika hapa ambapo tupo hivi sasa. Kwa hiyo ikitokea tumefeli, maana yake ni kwamba ni mpira wa miguu umeamua tufeli, tunarejea, tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao. Uzuri ni kwamba maisha ya mpira ni ya kila siku. Unaanguka mwaka huu, unajipanga, unanyanyuka mwaka ujao. Tusifarakane. Ikitokea Simba imeshindwa kwenda hatua ya robo fainali, tusivurugane wala tusianze kushikana mashati na kutukanana. Ni hali ya kawaida mno kwenye maisha ya mpira wa miguu. Hata hawa ambao wanacheka hivi sasa na wenyewe mwaka jana tu walishindwa kwenda hatua ya robo fainali. Kwa hiyo sio jambo geni hata kidogo. Lakini sisi kwetu Simba Sports Club bado tunaamini tunao nafasi ya kufanya vizuri. Michezo mitatu iliyobakia tunaamini tuna uwezo wa kufanya vizuri kwa aina ya wapinzani ambao tunakutana nao. Tunao uwezo mkubwa wa kupata ushindi dhidi ya Esperance nyumbani kwetu Benjamin Mkapa tarehe 1 mwezi wa pili. Tunao uwezo mkubwa wa kwenda kupata ushindi mbele ya Petro Atletico nyumbani kwao Angola. Tunao ushindi mechi uhakika mechi yetu ya mwisho dhidi ya timu kutoka Mali kupata ushindi nyumbani kwetu Benjamin Mkapa na kufikisha alama 9. Kwa hesabu za haraka haraka ni kama haiwezekani, lakini kwa Simba Sports Club hiki ni kitu ambacho kinawezekana sana. Inawezekanaje sasa? Inawezekana kama wanasimba wote tukaamua kufanya kazi moja ya kuisaidia Simba Sports Club. Huu sio muda kugawana sasa, Simba matokeo na Simba wapambanaji. Huu ni muda wa wanasimba wote kupambana kuhakikisha kwamba tunavunja hii rekodi mbaya ambayo tumeanza nayo na tunaishangaza Afrika ya kwamba tumepoteza mechi tatu za mwanzo, tumeshinda mechi tatu za mwisho na mnyama ameenda hatua ya robo finali. Inawezekana kama kila mwanasimba akaamua, badala ya kulaumiana, badala ya kushutumiana, badala ya kutafuta mchawi, badala ya kulaumu viongozi na wachezaji, tukawekeza nguvu ya pamoja wanasimba wote, twende tukatafute ushindi, twende tukatafute matokeo, twende tukashinde mechi tatu za mwisho, twende hatua ya robo finali.